Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa sana Monsinyori Padri Paul Uria, mpendwa na Mheshimiwa sana Padri Valerian Vikari wa Vikarieti yetu ya Vunjo, mpendwa sana paroko wa parokia Rauya Padri Joachim Mlugu, mpendwa sana Padri David Mahiri, chaplain wa masista hapa Rauya, waheshimiwa sana mapadri, masista, kwa namna pekee wanajubilei wetu, taifa la Mungu tulioko hapa, kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kisinodi.
Leo ni siku aliyoifanya Bwana, tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Namshukuru sana Mungu kwa neema, ulinzi na usalama aliowajalia hawa dada zetu masista ambao amewakirimia bahati ya kuadhimisha miaka 50 ya utumishi katika kanisa. Nawashukuru hawa masista wanaoadhimisha jubilei hii, wameonyesha mfano mzuri wa kuishi wito wao kwa kutumia nguvu na vipaji vyao vyema. Walikuwa mchango mkubwa wa shirika hata tukaweza kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya shirika tangu kuanzishwa hapa Tanzania mwaka 1964. Asanteni sana masista. Katika kundi hili la wanajubileri yupo Sister Maria Benedicta Liaru ambaye tumesikia kwamba ni mgonjwa, lakini pia katika ugonjwa wake Mungu anaendelea kumtegemeza. Sister tunamuita Mama Benedicta alikuwa kiongozi wa kwanza mwa Afrika kuongoza shirika hili kwa miaka 12. Aliongoza shirika katika kipindi kigumu, kwani shirika lilikuwa changa, lakini alipambana na alimtegemea Mungu Roho Mtakatifu, na leo hili shirika linakuwa kutokana na msingi mzuri aliouweka. Tunamshukuru sana Mama Benedicta kwa uvumilivu. Naomba tumshukuru Mungu kwa uvumilivu wa Kristo. Masista hawa wanaadhimisha jubilei ya miaka 50 walitumikia watu wengi kuanzia watoto hadi wazee katika tume zao mbalimbali walizopewa na kanisa na jamii. Katika tume hizo zilikuwepo nyakati za changamoto, bali walipambana wakasema yote ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Ndio maana leo hii wanasema aikarua mangi. Napenda kumshukuru Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, askofu Jimbo Katoliki la Moshi, kwa kukubali mwaliko wetu na kufika hapa Rauya na kutuongozea ibada ya misa takatifu kwa ajili ya shukrani ya hawa dada zetu masista. Asante sana Baba Askofu. Aidha, nakushukuru kwa mafundisho yako yameugusa moyo wa kila mmoja wetu, na zaidi sana hawa wanajubilei wetu wamepata ari mpya ya kuwa mshumaa unaowaka na kutoa mwanga ili watu wa Mungu wasione giza, bali waendelee kumtafuta Mungu aliye nuru ya uzima wetu. Asante sana Baba Askofu. Asanteni sana mapadri mliofika kumshukuru Mungu pamoja na hawa wanajubilei wetu. Pia nawashukuru mapadri na masista waliowatayarisha kiroho walipokuwa kwenye maandalizi haya hadi leo hii wanang'ara kama tunavyowaona. Tunawapongeza pia masista wa CDNK walioko hapa na masista wa bibi yetu wa Usambara ambayo yuko hapa wanaadhimisha pia jubilei, naomba tuwapongeze. Shukrani nyingine kwa kweli ni kwenye familia zao. Tunajua kwamba familia ndio shule ya upendo kwa malezi mazuri waliowapatia na wakawa tayari kuitikia wito wao.
Pia nawashukuru wanashirika wote wa shirika la masista wa kazi ya Roho Mtakatifu kwa maisha ya jumuiya ambayo yalikuza wito wa hawa wanajubileri kwa miaka 50 ya utumishi. Na leo tunasema ni sikukuu ya ukumbusho kwao, ni mwaka mtakatifu kwao. Asanteni sana kamati ya liturujia kwa maandalizi mazuri, ni pamoja na kwaya iliyoandaa nyimbo nzuri za misa takatifu ya siku ya leo. Naomba tuwapongeze. Asanteni sana kamati tendaji kwa ujumla kwa kuratibisha shughuli za leo na hasa sehemu ya kwanza ya ibada ya misa takatifu. Kamati za vitengo zote tunaendelea kuthamini ufanisi wa kamati hizo hadi sherehe hizi zitakapomalizika, kwani hii ni sehemu ya kwanza na ya pili ni kule ukumbini. Asanteni sana wanakamati wote. Shukrani nyingi ziwaendee wageni wote waliotufikia siku ya leo kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi kwa upendo wao wa kufika Rauya kuwapongeza hawa dada zetu. Karibuni sana sana, tuendelee kuwapongeza wanajubilei wetu kule nyumbani kwa masista. Sista aliyekuwa anatangaza hapa ameshawakaribisha, basi na mimi kwa namna pekee nawakaribisha sana. Karibuni sana. Mwisho nipende kuwatakia baraka za Mungu katika safari ya kurudi sehemu mbalimbali mlizotoka tutakapomaliza sehemu ya pili ya sherehe hizi, na pia niwatakie matayarisho mema ya sikukuu ya Noeli kiroho na kimwili. Mtoto Yesu atakayezaliwa kwetu atujaze furaha na amani tele. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumeshasema maneno mengi na marefu katika ile tafakari. Sasa tunaendelea tu kumshukuru Mungu kwa huu mwaka mtakatifu kwa hawa dada zetu wapendwa, na kuendelea kusema kwamba tunaomba uwe ni mwaka mtakatifu endelevu wao, watuambukizie na utakatifu wa huo mwaka mtakatifu wa kwao. Lakini pia hapo ambapo Mama Dorothea, mkuu wa mashirika kanda, alivyoeleza juu ya Sister Maria Benedicta Jaru, tunapenda kushukuru sana hiki kikundi cha leo. Mna mtu wa namna hiyo, mlikuwa na mtu wa namna hiyo kama mama alivyosema, kiongozi wa kwanza wa masista Mwafrika miaka 12, akaonyesha kwamba Waafrika pia wanaweza kuchukua uongozi kutoka kwa wazungu. Kwa huo unyenyekevu wake mnavyomfahamu na utakatifu wake na kujitoa kwake kwa Mungu kwa kila kitu, aliweza kuendesha vizuri sana. Wakati mwingine wengine walifikiri kwamba hatamaliza, maana amekuwa ni mtu wa ugonjwa kwa muda mrefu. Sisi tukiwa tunapita hapa kama wanafunzi tunafahamu. Kwa hiyo tunapenda tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa mtu wa namna hiyo. Mwili wake sio ajabu, lakini kiongozi. Mimi amenipa kitabu, amekaa sana na Baba Bendeli huyu, anafahamu moyo wa Baba Bendeli. Kwa hiyo nina kitabu ambacho amenipa Mama Bene, kina muhtasari wote wa mafundisho na misemo ya Baba Bendeli, na ukiisoma ile unaona ndio anayoishi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kiongozi wa namna hiyo katika shirika na wa kwanza. Sifa aliyotoa kwa masista ni sifa ya kanisa, ni sifa ya shirika, pia ni sifa ya kanisa la Tanzania. Kwa hiyo naomba tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu apende kumjalia nguvu ya kupokea hayo mateso ambayo anaadhimisha bila shaka kwa ajili yetu na kwa ajili yake mwenyewe. Hilo alilosema pia Mama Dorothea tulizingatie. Tuko kwenye Krismasi, tujiandae vizuri kwa kuja kwa mtoto Yesu ili aweze kupata nafasi. Kipindi cha kujitakasa, kujisafisha, kujisafisha, kujisafisha. Tuweke tena maazimio ya kutembea na Yesu na kumpa Yesu nafasi katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Yesu aongoze. Inawezekana kabisa, ni lazima, lakini sisi tuamue. Lakini Mama Dorothea, wewe unashukuru sana juu wengine, wewe hujashukuriwa. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa mambo mengi, kwa uongozi wako, kwa jinsi ambavyo unaendesha shirika na unavyokuwa na mahusiano mema na makandokando ya shirika lako. Natambua kwamba uko na wewe na masista wenzako mko ndani ya kanisa la Kisinodi, unatembea na kanisa la Kisinodi na familia ya Mungu ambayo iko njiani. Tunakushukuru sana Mama Dorothea, lakini pia tunakushukuru kwa kutualika siku hii ya leo. Ungeweza kuifanya wenyewe huko ndani tukasikia imeshapita. Sasa tungefanyaje? Maana wana uongozi ambao umekamilika, kanisa haliwezi kuingia hapo kirahisi, hata askofu. Tungefanyaje? Tungezungumzia huko pembeni tu. Asante sana Mama Dorothea. Asanteni wote kwa kufika, na sasa tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Wale wanaweza kupiga magoti mpige magoti, wale ambao hawawezi kupiga magoti inamisheni vichwa mpokee baraka pia kipindi cha Majilio. Mungu Mwenyezi na mwenye huruma apende kuwatakasa kwa uangavu wa ujio wa mwanae wa pekee, nanyi mlioweka imani yenu katika ujio wake wa kwanza na kuonja kwa matumaini ule wa pili, awajaze utajiri wa baraka zake katika maisha ya sasa hapa duniani. Yeye awafanyie imara katika imani, wafurahifu katika matumaini, na wenye juhudi katika upendo. Nyinyi mnaofurahia sasa kwa moyo wa ibada ujio wa Mwokozi wetu katika mwili, mjaliwe thawabu ya uzima wa milele atakapokuja tena katika utukufu wake. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu ni katika jina la